Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wahid alladhi Allahu samad lam yalidi wa lam yuladi wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na muhabibana fi NADUA Online TV, vipenzi vyangu wote katika NADUA Online TV, tunakwenda kufundishana faida katika siri na fadhila Allah anazomjalia mja ama mtu kiumbe wake atakayesoma Sura Al-Ikhlas. Ziko riwaya wanasema Nabii Adamu kabla hajamuoa Hawa aliambiwa atolee mahari. Wapo wanasema alisema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, wapo wanasema alisema kul huwallahu, lakini hakuweza kuimaliza ile kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akaambiwa sasa itakuwa deni, utaenda kuimalizia huko unapokwenda. Kwa hiyo ni nini tunamaanisha? Hii sura ni sura adhimu na sura kubwa. Allah amejalia kama nilivyozungumza hapo nyuma, kuna jina lake kubwa na tukufu mno, Ismullahul A'zam. Ukiomba kwa kutumia jina hilo tukufu Allah atakujibu. Sasa wewe usihangaike kutafuta iko wapi hilo jina wala nini, jitahidi ukaisome sura Ikhlas katika masuala mbalimbali. Sasa mwenye kuhisi, nimezungumza hapa katika nafasi ya pili, unahisi kuna vifungo katika mwili wako, una mitihani haswa. Tusema vifungo wengi tunaweza tukafungua vifungo vya juu, vifungo vya mwilini na masuala mengine. Sawa, unaweza unapohisi una vifungo, naomba fanya njia hizi tatu. Njia ya kwanza, chukua maji, asomee Suratul Fil mara 100 kwa nia kusema ya Rabbi, na kuomba ufungue vifungo, uondoshe uchawi kwenye mwili wangu, uondoshe bughdha, uondoshe mitihani yoyote ninayojua na nisiyojua. Kisha soma Suratul Fatiha mara 7, kisha usome Suratul Ikhlas mara 7. Unywe yale maji, Allah atakufanyia wepesi kufungua vifungo vyote vilivyokuwa ndani ya mwili, na kama kuna uchawi kwa tumboni, basi Allah atakutoa kwa uchawi pasina shaka yoyote. Lakini hata ukisoma tu Suratul Fil mara 100, ziko hawasi zinasema ukisoma tu mara 100, mankara Suratul Fil mara mi'atul marra, mi'atul marra, ukisoma tu hiyo mara 100 fil ma thumma sharaba, kharaja Allahu sihiri fi batnihi, ataitoa Mwenyezi Mungu hiyo sihiri. Lakini faura, wanasema wale wanawachuoni, faura itatolewa kwa haraka sana. Kwa hiyo ina faida kubwa. Lakini njia ya pili ambao unatakiwa uisome hii Suratul Ikhlas mara 1001. Lakini utaratibu wake utasomaje? Utaanza hiyo suna zako kama kawaida katika swala, utasoma astaghfirullah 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 mara 100, utasema la ilaha illallah la ilaha illallah mara 100, Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Kisha utasoma Suratul Ikhlas mara 3, Suratul Yasini, kisha Suratul Yasini na sura nyingine Allah atakayojalia wewe ulizojaliwa na Allah. Kisha isitoe sadaka za Rabbi, nimetoa sadaka hizi sura zote kwa wanachuoni, mashehe, wazazi wangu, walimu mbalimbali, mitume kwa lakini sadaka hii na kuomba ya Rabbi unijibu dua hii na kuomba. Kisha pale utasoma Suratul Fatiha moja, kisha utaanza kusoma, utaanza sasa kusoma tena Suratul Fatiha mara moja, utatia nia unayoitaka. Kisha wewe anza kusoma Suratul Ikhlas mara 1001. Lakini taratibu yake, ukitaka ijaba ya haraka na isiyokuwa na mikwepesho mikwepesho, isome bismillah mara ya kwanza tu, yani ile bismillahir rahmanir rahim. Hapo sasa zitafune sasa bismillah hizo Suratul Ikhlas zote mpaka zinaisha, usome tena ile bismillahir rahmanir rahim. Lakini njia hii unaweza ukamtia nia kwamba kuna vifungo na hivi na vile. Kama unaniwiza una vifungo, basi chukua kwanza nazi, iandike hiyo Suratul Ikhlas yote mara moja, kisha andika aya moja inayopatikana katika Sura An-Najm aya yake 58. Mungu anasema laisa laha min dunillahi kashifa. Hiyo aya inaendelea, lakini andika tu kipande hicho laisa laha min dunillahi kashifa, iandike Suratul Ikhlas na pamoja na hiyo sura hiyo aya kwa herufi moja moja katika ile nazi. Kisha wakati unasoma ile nazi unaweka pale mbele, alafu unaweka na maji pale, unamaliza unasoma sura yote hiyo Sura Yasin, hiyo Sura Ikhlas mara 1001. Kisha ukimaliza yale maji utayapuliza, utatia nia yako, unaweka pembeni, unaenda ukaivunja hiyo nazi kwa nia kwamba ya Rabbi, na kuomba uvunje vifungo, uvunje mitihani iko chini ya miguu yangu, iko katikati, iko nje, iko ndani. Kwa uwezo wako Allah, basi wewe ni mjuzi zaidi, basi utaivunja ile maji, ukirudi utakuwa unayaoga yale kwa kutia mule alititi kidogo, karafuu maiti pamoja na mchumvi ya mawe ukipata ni mzuri, au unaweza kutumia tu maji ya bahari ukatia mule ukawa unatumia kuoga kutoa mara mbili kwa muda siku 7. Allah atakufanyia wepesi, atakufungua, Atakuondesha vifungo, atakuondesha mabaraha, atakuondesha nuksi mbalimbali. Lakini mwenye kuwa na haja, man kana lahu haja au mashka au mutasaila fil maishi, unaona maisha yako shuka kwelikweli, biashara upate kazi, usikilizwi. Ndugu zangu, soma sura Ikhlas mara 1001, anza vile vile soma haja yako hapa kwenye 1001, fanya omba lolote unalotaka jamani, isipokuwa tu katika ile ufunguo ndio wanachuoni wametuambia tu kidhaa kuongezea tu, lakini hata kama ukaisoma tu hivyo hivyo Mwenyezi Mungu atakujalia ijaba na haina shida. Wewe umetorokwa na menzio, umefukuzwa kazi, unahitaji mtoto, unahitaji fedha, unahitaji maisha yawe mazuri, una mgonjwa na mambo mengine, basi isome hiyo surati Ikhlas mara 1001 kwa nia yako wewe mwenyewe, basi Allah atakujibu. Lakini kumbuka uisome bismillah mara moja tu ile ya kwanza, hizo nyingine zote usome kavu kavu. Inshallah, mimi ni Mwalimu Nibuka na hii ni NADUA TV. Njia ziko nyingi na mambo yako mengi katika surati Ikhlas, lakini wasihi kama huja subscribe basi kuwa mwana mmoja kwa kusubscribe. Hapa ni darasa huru na darasa tosha. Ukatoka kwangu hujanifahamu basi nitafute, ujiunge katika group la WhatsApp. Kuna vitabu mbalimbali, vyote hivi kwa ajili ya kwako wewe mtazamaji na mwanafunzi wangu bora popote pale ulipo duniani. Lakini niwaambieni hivi vitabu kwa sasa Ramadhani off unapata kitabu kimoja 10,000. Kwa hiyo ni wakati wa kukimbilia na kufahamu mengi kwa njia pesi. Inshallah tutakuja kufundishana kipindi kinachokuja katika mwendelezo wa sura Ikhlas. Usiondoke na wala usiache kufuatilia NADUA Online TV kwa sababu ni darasa kubwa. Niwapeni usia ndugu zangu, yatosha kuwa dua yako la jambo lolote kwa kutumia sura Ikhlas peke yake, yatosha. So sawa, yatosha. Kuna mitihani yoyote ile, fanya sura Ikhlas rafiki yako, fanya sura Ikhlas ndugu, fanya sura Ikhlas nyumbani kwako haikauki, fanya sura Ikhlas mdomoni kwako haikauki, fanya sura Ikhlas kwenye maisha yako haikauki. Sio kwa kuisoma, sio kwa kuisikiliza, utaona utofauti mkubwa sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.